Mpendo mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu. Jina langu naitwa Mwalimu Tumsifu Mao. Nimeokoka na mpenda Yesu, lakini ni mwalimu nayeshughulika na masomo ya watoto na vijana, lakini nashughulika pia na masomo ya malezi ya mtoto, lakini ninashughulika na malezi ya ndoa na familia. Karibu sana, na tumekuwa na changamoto kwenye jamii yetu inayotuzunguka msikilizaji, na hili limekuwa ni tatizo la sio nchi ya Tanzania, lakini ni tatizo la kidunia la mmomonyoko wa maadili. Kule tulikotokea siko tuliko sasa hivi, na tulikotokea wazazi wetu, babu zetu, wengine hata wakuwa Wakristo, lakini ilikuwa angalau maadili yalikuwepo. Lakini kwa kadiri siku zinaendelea na kwa kadiri hata tunaendelea na Ukristo, mmomonyoko wa maadili unazidi kuongezeka. Zamani tulikuwa tujasikia swala la ndoa za jinsia moja, swala la usagaji tulikuwa tujasikia, lakini sasa hivi linapigiwa chapuo sana mtazamaji. Ni swala ambalo linapigiwa chapuo na linataka kuwa sheria kwa baadhi ya maeneo ya nchi. Fikiri hata nchi zinaamini ndoa za jinsia moja, hata zinashinikiza baadhi ya mataifa kwamba lazima mkubali ndoa za jinsia moja ili kusudi tuweze kuwapa misaada yetu. Kwa hiyo ni janga ambalo limekuwa ni janga la kitaifa na kimataifa pia. Mtazamaji, ni jambo ambalo tusipochukua hatua ya mapema, watu ambao tunauelewa, tunakwenda kutumbukia mahali pabaya. Na kuna jambo huwa ninawaambia watu kwamba wewe baba umezaa, unaweza ukakosa mwali, lakini umezaa mtoto wa kike, unaweza pia ukakosa kijana wa kumuoa kwa sababu ya hali ya maadili inavyoendelea kubadilika, mmomonyoko wa maadili unavyoendelea. Sasa hivi kuna swala zima la wasichana kutaka kuoana wenyewe. Hivi mbele tunapata uzao kupitia wapi? Kwa sababu uzao unapatikana kwa mahusiano ya mtu mume na mtu mke, lakini sio mahusiano ya mtu mume na mtu mume, wala sio mahusiano ya mtu mke na mtu mke. Hapo hatutaweza kupata uzao. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tunaendelea sasa ni kwamba kuna namna ambavyo inaweza ikakupelekea ndugu mtazamaji, hususan mzazi uliyezaa, inaweza ikakupelekea mahali ukakosa uzao, ukakosa wajukuu, ukakosa vitukuu, kwa sababu ikiwa kijana wako wa kiume atapenda kuolewa na mwanaume mwenzake, hatuna uzao. Ikiwa kijana wako wa kike atapenda kuolewa na mwanamke mwenzake kwa ajili ya mmomonyoko wa maadili, hatuna pia uzao. Lakini kuna mahali pa kurudi, ndugu mtazamaji, kuna mahali pa kurudi. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa tulifanye, na mambo ambayo pengine naweza nikasema ni mambo yanayochangia huu mmomonyoko wa maadili. Jambo la kwanza, wazazi wamesahau wajibu wao. Wazazi walio wengi wamesahau wajibu wao. Nimekuambia mimi ni mwalimu wa malezi ya mtoto. Wazazi wamesahau wajibu. Sasa hivi tuna watoto wengi wanaotelekezwa ambao hawana baba, lakini wana mama, na wengine hata hawana mama kwa maana wana mama kwa jina. Mtoto mwingine anazaa mtoto anamtupa kwa bibi, anaishia zake mjini kwenda kufanya shughuli zingine, na akipata mtoto mwingine anamleta tena kwa bibi. Sasa wale watoto wanakosa wazazi wa pande zote mbili, maana jukumu la malezi limepewa kwa wazazi wa pande zote mbili. Sasa tuna matukio mengi ya utelekezaji wa watoto ambako kijana tu anazaa, hataki majukumu ya kulea, hataki majukumu ya kulea. Na nini kimesababisha hayo? Nitakueleza mambo machache. Jambo la kwanza, wazazi tumeacha wajibu wetu, na wajibu unaanza kuachwa na huyo aliyetelekeza, lakini huenda na yeye hakuwekezewa elimu ya malezi vizuri. Kwa hiyo wazazi tunaacha wajibu wetu kama wazazi wa kuwalea watoto. Moja ya jambo ambalo Mungu anasisitiza duniani, maana ukweli zawadi ya mtoto inatoka kwa Mungu, lakini kumkuza mtoto ni kwamba umuombe Mungu mzazi, Mungu akusaidie kumkuza. Mungu ashuke kutoka juu mbinguni akusaidie malezi ya mtoto. Na ndio maana tukisoma Kumbukumbu la Torati 4:9 anamuhimiza Musa kwamba maneno haya ninayokuambia yaweke kwa watoto wako na watoto wa watoto wako, kwamba tuna wajibu wa kufundisha mpaka wajukuu, lakini tumeacha hilo Eneo wazazi kwamba hatuko karibu na watoto. Watoto wamekuwa kama tunasema vifaranga wa kienyeji, ndio wakuku wa kienyeji, ndio ambao wakitoka wanajiokotezea na mama yao huko. Kwa hiyo watoto wamesahaulika, hakuna mtu aliyoko karibu na watoto kumfundisha, kumlea, kumwelekeza. Kwa hiyo kumekuwa na hilo changamoto, lakini watoto hawapewi maonyo, hawafundishwi, hawapewi maelekezo. Mtoto akikosea, kuna wakati hata wazazi wengine wako na watoto wote wa pamoja, lakini wanalea mtoto ile Waswahili wanasema, vijana wanasema kimayai mayai. Mtoto akikosea, pole baba, usirudie tena. Kuna wakati inatakiwa umuonyeshe mtoto njia kwa kumuonya kwamba jambo hili ni baya na alikubaliki kwetu. Kwa hiyo kumekuwepo na hiyo shida ya kuto kuwekeza malezi yaliyo sahihi kwa watoto, kuwaeleza vile ambavyo inapaswa kuenenda. Na Biblia inasema katika kitabu cha Mithali 22 mstari wa 6 kwamba mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo watoto walioiacha njia ni kwamba hawakulelewa katika njia ipasayo. Mtoto anayekuja kuwa kahaba leo sio kwamba ameanza leo, kuna mazingira yalitengenezwa mpaka anakuja kuwa kahaba. Mtoto ambaye anakuwa mlawiti leo sio kwamba ilianza zamani. Kuna mazingira tu yalikosewa tangu akiwa mtoto mdogo, maana Biblia inasema ukweli kwamba hataiacha mpaka atakapokuwa mzee. Kwa hiyo kumekuwepo na shida kidogo ya malezi, yani ya kurithishwa kutoka kwa baba na mama kwenda kwa watoto. Wako bize, watu wengine wako bize sana na simu na kuliko watoto. Mtu anaingia nyumbani, anaingia na magazeti yake, anaingia na akitoka kusoma gazeti ukurasa mmoja, ukurasa wa pili, akaenda wa michezo, anarukia kwenye Facebook, anaenda Instagram, anaenda sijui Twitter, anaenda kwingine. Hana habari na kuwauliza watoto wameshindaje, wameendeleaje. Na watu wengine siku hizi tunakwepa malezi, na sisemi kupeleka watoto shule za boarding ni mbaya, lakini wengine wanapeleka sio tu kwa sababu ndio nia yao, wanaona kazi kubwa ya kulea, yani nibaki naye nyumbani nikasaidiwe kulelea na mtu mwingine. Huyo mtu unayempa mtoto wako unajua anamuingizia nini. Shule zenyewe ndio hizi, utafiti umefanyika hivi karibuni, baadhi ya shule zinafundisha watoto elimu ya jinsia ya ndoa za jinsia moja. Sasa huyo mtoto akimaliza masomo yake huko, sisemi ni zote, lakini mtoto akimaliza masomo yake huko, ikiwa shule ukuijua kwa undani na maadili yake, malezi yake, wewe ukapeleka mtoto, mtoto akirudi nyumbani anakuambia mimi baba, sitaki kuolewa, sitaki kuoa. Ndio haya yanatokea. Jambo la pili ambalo linaweza likachangia hapo ni sisi wazazi kutokuwa mfano. Haiwezekani wewe ni mlevi alafu hutaki kuzaa walevi. Hutaki kuzaa walevi. Wewe ni mgomvi alafu hutaki kuzaa wagomvi. Maana mtoto anajifunza kwa kuona zaidi kuliko kusikia. Utamwambia mtoto acha pombe, wewe umeingia nyumbani unalewa kila siku. Kwa hiyo ni lazima mzazi ubadilike, uwe mfano wa kuigwa na watoto wakuige, waone mwenendo wako mzuri. Ukisema tusije usiku na wewe usije, ni wewe uwahi nyumbani, lakini wewe kama una tabia ya kuja saa 8 za usiku bila sababu ya lazima, maana inawezekana aina ya kazi unayoifanya watoto wanajua kabisa huyu mzee ni wa kuingia saa 8 ya usiku, lakini anajua kabisa kazi ni ya mchana, lakini kila siku wewe unaingia saa 8 ya usiku. Watakapoanza kuingia saa 8 ya usiku, una ujasiri wa kuwasemesha? Kwa hiyo ni lazima uishi maisha ya mfano kwa familia yako. Ukisema wasiseme uongo, na wewe usidanganye. Wasilewe, usilewe. Wasiwe wazinzi, usiwe mzinzi. Sasa wazazi wengine wana michepuko, wanakuja nayo ndani, wanakuja nayo ndani na watoto wanaona. Hata kuna mtoto mmoja nitoe mfano, alikemewa na mama yake, alikuwa ndo amemaliza darasa la 7, alafu anatembea na maadili mabaya, anatembea na vijana ovyo. Alafu mama yake akakomaa naye sana, kwa nini unafanya hivi, na adhabu za viboko na nini na nini. Akamwambia mama yake neno fupi tu, kwani ulipokuwa unaleta watu mimi nalala uvunguni, ulikuwa unafikiri sijui? Kumbe yule mama naye alikuwa ni fuska, alikuwa ni kahaba. Kwa hiyo mtoto akajifunza kutoka kule. Kwa hiyo ni lazima tuishi maisha ya mfano. Lakini jambo lingine ambalo linachangia huo mmomonyoko wa maadili, mpendo wa mtazamaji, ni hali mbaya ya uchumi. Hali mbaya ya uchumi inawapelekea vijana. Leo tuna vijana ambao wanajiita panya road. Hali mbaya ya uchumi, watu hawana ajira, hawana shughuli za kudumu. Pamoja na kwamba hiyo hali mbaya ya uchumi, kama malezi yamewekezwa yaliyo mazuri, maadili mazuri, bado isingekwenda kumwathiri, lakini tunakuja kuathiriwa kwa sababu huku amekosa malezi mabaya, huku amepata malezi mabaya, na huku anakuja kukutana na hali mbaya ya uchumi. Kwa hiyo inawapelekea leo tuna vijana ambao wanaolewa na vijimama yenye hela.
Wanakuwa ni Serengeti Boys, sio vijana wanaita, wanajihusisha na matendo ya kikahaba. Na wamama wengine kama hao unakuta ni wamama walioshindikana kwenye ndoa, wanatafuta vijana wadogo wadogo wa kuwatuliza kwenye ndoa, kwa sababu wao angalau wana mkate, wana vibiashara, wana shughuli, wana kazi, wameajiriwa. Kwa hiyo wanachukua dogo dogo. Kwa hiyo kumekuwepo na hilo, lakini kumekuwepo na wazee pia wanachukua watoto wadogo kwa sababu ya hali mbaya ya uchumi. Mtoto amezunguka, ametafuta ajira, imeshindikana, amepata mtu ambaye angalau atampa 5,000 kwa siku, anasema huyu huyu ndiye napita naye, au anaona kabisa huyu ana maisha mazuri fulani, ninaweza nikapita naye. Kwa hiyo hali mbaya ya uchumi inachangia. Kwa hiyo kwenye hali mbaya ya uchumi inatakiwa wazazi tujitahidi, tufanye kazi kwa bidii, lakini serikali iweke miundombinu rafiki ambayo itawafanya vijana waweze kuajiriwa. Sio kila ambaye anaingia kwenye matendo ya maadili machafu mabaya alikuwa anataka kufanya hivyo. Wengine tu nia yao ni njema, lakini mwingine anajikuta hata amejihusisha na bangi na madawa ya kulevya kwa sababu ya hali mbaya ya uchumi. Anaona nifanye hii biashara, lakini hali mbaya ya uchumi. Kwa hiyo hilo swala la hali mbaya ya uchumi inatakiwa mtazamaji, pande zote tuhusike, tuone ni wapi tumeacha mianya inaowafanya vijana wetu wanakimbilia kwenye tabia zisizo sahihi. Tumeona maeneo kadhaa kwenye miji kadhaa, madanguro yakifungwa katika nchi yetu ya Tanzania. Kweli viongozi mnafanya bidii na ni bidii ambayo ni nzuri, tunawapongeza, lakini bado panahitajika mazingira rafiki yatakayoweza kuwasaidia wale vijana ili waondokane na hayo mazingira wanayokimbilia kwa sababu ya hali mbaya ya uchumi. Mwingine kabisa amemaliza chuo kikuu, hakuna ajira, na maisha huko mtaani bado maisha yanaendelea. Mwanadamu anapokosa ajira bado anahitaji kuoga, anahitaji kuvaa, anahitaji kulala mahali pazuri. Sasa afanyeje? Mwingine anaona kama nina sehemu ya bure kupata 2,000 2,000, 3,000, basi hata kama natumikisha mwili wangu. Mwingine anaamua kwenda huko. Lakini jambo lingine ambalo linaweza likawa mchango wa haya mmomonyoko wa maadili, inawezekana ikawa mila potofu. Mtazamaji, mila potofu zinaweza zikapelekea kuwepo kwa mmomonyoko wa maadili. Na bado mila potofu Tanzania zipo na zinaendelea, na tunashukuru taasisi zile ambazo na serikali vile ambavyo inaendelea kupambana, lakini tukiwekeza kwenye malezi, jambo la msingi, hizo mila potofu nazo zitaondoka. Sasa hivi kuna ukeketaji bado wa watoto wa kike unaendelea. Mtoto mwingine anaamua kukimbia nyumbani kwa ajili ya hiyo hali, anaenda kuishi maisha magumu, lakini amesababishiwa kukimbia ile hali ya kukeketwa. Kuna ndoa za utotoni. Mwingine anaamua kuingia tu kwa sababu maisha ya pale kwenye familia ni magumu. Mwingine anaamua asiingie, lakini atoroke akimbilie mjini. Kule mjini nako anakokimbilia sio salama, anafikiri amekwepa kitu ambacho ni hatari, kumbe anakwenda kutumbukia kwenye hatari zaidi. Kwa hiyo mila potofu hizo ambazo zinakazana sana na ndoa za utotoni, zinakazana na ukeketaji na mambo mengine ambayo yanamuonyesha mtoto hana thamani kwenye jamii, kwa sababu kuna mila zingine, yani mtoto atambuliki, yani mpaka awe mtu mzima pengine ambaye ameshatoka jando, sijui ameshafanyiwa taratibu gani za kitamaduni, kwa kadiri wanajua ndio wanamtambua yeye ni mtu. Lakini tuachane na hiyo maswala ya mila potofu. Mtoto ni mtu, anafaa kufundishwa na kuelekezwa na kuwa mtu mzuri wa baadaye. Mpendwa mtazamaji, kama tukiwekeza kwenye malezi ambalo ndilo jambo la msingi, hapo ndio mahali ambapo tunaweza tukatoboa. Na kama una uhitaji wa elimu na mafundisho ya malezi, sisi tuko tayari, bila gharama yoyote tunaweza tukakufikishia malezi mahali ulipo. Ni bora muwe watu ambao mmejikusanya, mko tayari. Tuko tayari kwa ajili ya kuja kutoa taaluma ya malezi bora kwa mtoto, na wapi malezi yaanzie, tunajua ni wapi yaanzie, na tutakufundisha kwamba malezi ya mtoto yanaanzia tangu ujauzito unapoingia, na tukianzia pale kwa uzuri mpaka mtoto anakuja kuzaliwa, mpaka mtoto anaingia shule, basi tumeshamaliza shughuli ya malezi pale. Wakati mwingine tunakuja kuwekeza malezi, mtoto ameshakuwa mtu mzima na hatutaweza kubadilisha kilichopandwa mwanzoni, kwa sababu hata Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Mpendwa mtazamaji, ni vizuri tukawa na mkakati mzuri wa kuweza kuwasaidia vijana wetu kuepukana na mmomonyoko wa maadili. Kwa mawasiliano sisi tunapatikana Mimi ni Mwalimu Tumsifu Mao, ninaishi Arusha. Unaweza ukanipata kwa mawasiliano 0763791408, 0763791408 na 0624010759, 0624010759. Karibu mpendo mtazamaji kwa elimu bora ya malezi na elimu ya familia. Mungu akubariki.